Mchango mkubwa mnaotoa jamii ya Uhindu katika kutoa afya kwa Watanzania. Mchango wenu unaendelea kuleta manufaa makubwa hapa nchini. Ndugu waumini na wageni waalikwa, sambamba na mchango mkubwa mnaotoa kwenye eneo la elimu, ningependa pia kuona mnaongeza wigo wa huduma hiyo kwenye maeneo mengine nchini. Mmekuwa na shule bora zinazotoa elimu pia ya mtaala wa NECTA, ndio elimu ambayo vijana wetu wengine wanaipata. Kwenye jambo la busara pia ukapanua wigo. Mmejenga Dar es Salaam, mmejenga Arusha, nenda mkajenge Kigoma. Malengo ni yale yale ya kuendelea kutoa fursa kwa watoto wa Kitanzania kutoka kwenye familia zenye uwezo tofauti ili kuwawezesha kuwa na uelewa mpana wa nchi yao, mambo mbalimbali ya duniani, lakini pia kuwatoa kwenye lindi la umaskini. Haya tunapoyazungumza mbele yenu ni mambo ambayo tutaendelea kuwasiliana na nyie ili tuweze kuyaweka pamoja na kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameniambia niwahakikishie kwamba yuko nanyi, lakini pia anawaunga mkono na amewataka muendelee kuonesha mshikamano wakati wote kama ambavyo mnafanya sasa. Lakini pia mnapofanya shughuli zenu muwe na imani kwamba serikali hii iko pamoja na nyie. Kupitia maadhimisho haya na sherehe hii ya Diwali za mwaka mpya wa Kihindu ambayo inathamini sana utu, iko mstari wa mbele kupinga uovu na kupenda hasa kufuata haki kama zinavyotutaka sheria za Lord Ram maarufu kama Ram Raja. Mheshimiwa Rais ameendelea kuamini kwamba mila, itikadi, utamaduni wa Hindu mtaendelea nao mkiwa Tanzania kama Watanzania. Serikali kwa upande wake itaendelea kusimamia uhuru wa kuabudu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo nitumie fursa hii kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kuheshimu uhuru wenu wa kuabudu. Elimu mnayoitoa inawafikia vizuri waumini na wanaizingatia. Nataka niwakumbushe tena viongozi wote wa dini, viongozi wote wa dini, neno lenu ni muhimu sana. Viongozi wa dini mnaaminiwa sana, na ndio kwa sababu serikali inaendelea kuwaahidi kuwapa ushirikiano katika kusimamia mwenendo wa dini zenu, na serikali haitaingilia shughuli zenu, lakini itashirikiana na nyie kwenye